Naibu Inspekta Mkuu wa Polisi Eliud Lagat ameagiza msako dhidi ya magenge ya wahalifu na ghasia zinazochochewa kisiasa kabla ya kipindi cha kampeni kuanza rasmi humu nchini. Akizungumza wakati wa kongamano la makamanda wa polisi wa kaunti ndogo jijini Nairobi, Lagat aliwaagiza maafisa kuwajibika binafsi katika kuvunja mitandao ya uhalifu katika maeneo wanayohudumu. Kadhalika aliwahimiza mabadiliko ya kimtazamo katika huduma ya taifa ya polisi ili kushughulikia uhalifu ibuka unaotekelezwa kupitia teknolojia.
Zaidi ya makamanda 300 wa kaunti ndogo kutoka kote nchini walikusanyika katika chuo cha mafunzo ya viongozi wa huduma ya polisi nchini kwa mkutano wa mashauriano na ngazi za juu ulioangazia kuimarisha huduma za polisi mashinani. Mkutano huo uliwaleta pamoja maafisa wa huduma ya polisi, maafisa wa polisi wa utawala na wale wa idara ya upelelezi wa jinai katika kipindi muhimu huku nchi hii inapokaribia kipindi cha uchaguzi.
A lot because of attitude, the mindset. It is high time that your attitude towards anything should change into a positive attitude. Let's deal with the mindset of your people that you lead, of the community that you serve, so that the mind changes with the policing, the current policy.
Ni hapa ambapo naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat alitoa agizo kali kwa makamanda kulinda usalama katika maeneo wanakohudumu.
The IG and the ministry has given us a directive to deal with goons and criminal activities, and especially as we head towards campaign and elections. It is you, the county commanders, who will finish this thing once and for all if you want to.
Mashauriano kwenye kongamano hilo pia yaliangazia vitisho vinavyoibuka vya usalama, huku viongozi wa polisi wakiibua wasiwasi kuhusiana na ongezeko la uhalifu wa mtandaoni, matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii na uhalifu mwingine unaotekelezwa kupitia teknolojia.
Security issues in the country is well managed. Other than small pockets, areas, especially in the banditry areas, the entire, and of course the terror, the northeastern part, small pockets, the entire country remains peaceful.
Huduma hiyo ya polisi imesema iko katika hatua za mwisho za kutekeleza shughuli zake kwa njia ya kidijitali katika hatua inayotarajiwa kuimarisha ushirikishi na juhudi za kugundua uhalifu kote nchini.
We want to bring our commanders into the right perspective on how to deal with them. And that is the conversation that we are having today. And those are the challenges that we really appreciate that it is part and parcel of the 21st policing issues. And we as the National Police Service are not exception with the current crimes, but we'll deal with them.
This is an occasion of sharing knowledge, sharing experiences, sharing learnings between police officers. And definitely, when they go back to their stations, that will translate, and we believe it will translate in the work that they're going to do at the station.
Maafisa pia wanahimiza Wakenya kushirikiana na mashirika ya kiusalama na kujiepusha kushawishiwa kuhusika katika vitendo vya uhalifu huku kampeni za kisiasa zikipamba moto.
We are not under pressure from any political entities. We are just doing our work.
Ben Chumba, Darubini Wikendi.